Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Team Zari wanatamani sana ile kapo ambayo iliweza kutrend miaka mingi iliyopita kati ya Diamond pamoja na Zari iweze kurudiwa tena. Yaani wanataka rebound kwa mara nyingine tena. Sasa ugumu unakuja pale ambapo Diamond anashindwa kufanya mambo mengi kwa sababu akiangalia kama ataweza kufanya mahaba kwa Zari, basi ikumbukwe pia hata kwa hawa wengine na wenyewe pia watademand kuweza kufanyiwa kama ilivyo kwa Zari the Boss Lady. Sasa kuna picha moja ni ya zamani kidogo, lakini kwa kuwa ni mwaka mpya na mambo mapya basi ndio kilichoweza kutokea. Moja ya picha ambayo inaonekana kusambaa sana kwenye peji ya Team Zari, tunaangalia ile picha ambayo ikimuonyesha Zari akiwa pamoja na Diamond, na tunaona jinsi ambavyo inaonekana, inaonekana kabisa kwamba hii picha inaonekana kabisa kwamba Diamond pamoja na Zari mambo yalikuwa ni moto kwelikweli, mapenzi yalikuwa ni moto kwelikweli kiasi kwamba alikuwa haruki wala mtoto atumwi dukani. Tunaona picha ambayo ikimuonyesha Diamond pamoja na Zari wakiwa kwenye mahaba mazito, usio, na ni mahaba ambayo kiukweli tunaona yalikuwa ni nazi 7 nazi 10, na hii inaonyesha kabisa kwamba penzi lilikuwa liko shata shata. Sasa tunaona wakaandika hivi kwamba haijawahi tokea toka dunia imeumbwa. Yaani hii kitu ambacho tunaiona hapa haijawahi kutokea tangu dunia imeumbwa. Sasa wanamaanisha kwamba hii ambayo imeonekana hapa ya Diamond pamoja na Zari, yani tangu dunia iumbwe, yani tangu mwanzo Genesis mpaka Ufunuo, kwamba hakuna kitu kama hiki wala kilichoweza kutokea, au sio? Sasa tunaona kitu ambacho kimeonekana, wenyewe wanatamani sana kuona kama kuna picha nyingine basi huko mwezi kutupatia. Tanasha una picha ya Diamond tupe, Hamisa unayo tupatie, labda Wema kidogo zipo za kutosha. Mmoja kaandika kabisa wameiga ila wameshindwa. Yaani wameiga. Mwingine akasema wameanza, mwingine wamepiga makofi. Kwa hiyo hii inamaanisha kabisa kwamba ilikuwa ni picha moja hatari sana. Yaani kipindi hicho Diamond alikuwa anapendeza kwelikweli, Zari alikuwa anamuonyesha picha kupitia Zari, Diamond alikuwa anamuonyesha picha, nadhani alikuwa anapiga picha pamoja, wanaonyeshana mambo tofauti tofauti. Ni vitu ambavyo kwa kweli vilikuwa vina trend sana na watu wengi walikuwa wanapenda sana kuona Diamond pamoja na Zari kipindi hicho wakiwa pamoja. Na ndo huku ambako watu walianza kufuatilia kwa ukaribu mapenzi kati ya Diamond pamoja na Zari. Na unavyoona sasa hivi Zari na Diamond wanazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, inatokana na root, nazungumzia mizizi ambayo ipo tangu miaka hiyo. Yaani hapa nazungumzia kwamba ni mizizi ambayo waliweza kuiweka kupitia maisha yao ya mahusiano mpaka leo, kwa sababu tunaona hakuna kapo ambayo ukiachana Diamond na Wema, tunakuja kipindi cha Zari ambapo tunaona mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, na Diamond na Zari waliweza kufanikiwa kupata watoto wawili, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Diamond pamoja na Zari ni kweli walishibana sana. Na hata tunakumbuka, kama mnakumbuka vizuri, ni kuwekea hapa video kaka wa Diamond Ricardo Momo aliweza kuzungumzia jinsi ambavyo waliweza kukutana. Unajua mapenzi ya Diamond na Zari walianzia kwenye ndege, ambapo tunaona kulikuwa kuna kampuni ambayo ilikuwa imempa ubalozi Zari pamoja na Diamond, na pia walikutana ubalozi wa Marekani, Diamond pamoja na Zari. Lakini pia wakati Diamond anaenda kushuti South Africa walikutana pia kwenye airport wakati Diamond anarudi, lakini ndo alivyorudi ndo akarudi Tanzania, na baada ya hapo ndo akapatikana Tiffah, au sio? Unajua michezo ya kujigijigi kama kwenye nyimbo mpya ya Wai. Lakini baada ya hapo Tukaona mtoto wa kwanza Tiffah na baadaye akafuata Nillan. Lakini sasa tunakumbuka kabisa kwamba ni kipindi ambacho muziki wa Diamond ulikuwa ndo moto na mapenzi yalikuwa ndo moto. Yani yote yalikuwa yanaenda sambamba kiasi kwamba mambo yalikuwa hayapiti mtu yoyote ambaye alikuwa anafuatilia kwa ukaribu. Na tunaona kipindi hicho wakati Diamond pamoja na Zari wanakutana mara ya kwanza, Zari alikuwa na followers 47,000 tu pekee. Yani ni miaka ambayo ni miaka mingi kidogo. Zari alikuwa na followers 47,000, au sio? Lakini sasa hivi Zari tunaona na followers milioni 10, au sio? Na Diamond ana followers zaidi ya milioni 12. Kwa hiyo tunaona sasa hivi tunaona kidogo kuna distance kidogo kati ya Zari pamoja na Diamond, lakini sasa tunaona kipindi hicho mambo yalikuwa ni moto kwelikweli. Sasa tunaona hata Tiffah mara kwa mara amekuwa akimpigia babake simu, Zari naye pia amekuwa akizungumza naye wala hana tatizo lolote, na wakihitaji kuzungumza kwenye simu basi Zari huwa anawapa ruhusa. Lakini pia tunaona Diamond kwa namna moja ama nyingine ni kama kule South Africa ni kama kanogewa, na pia kule ni kama ndio kakolea. Kwa hiyo hawa wengine ambapo nazungumzia Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto, kidogo mambo yalikuwa ni moto, lakini kwa bahati mbaya yameshafariki. Lakini tunakumbuka siku moja aliposti video ikionyesha Diamond akiwa na Tiffah wakati akiwa mdogo. Tunaona Diamond alimtania Tiffah akasema kwamba ile anasema eti wewe sio mtoto wangu kweli. Emu tusome comment wanasemaje. Na hii caption ya hapa chini walisema walikuwa wanasoma posti ya Mrs Vibabu vya Kizungu akisema Tiffah ni wakatunzi kisauti kama cha Mama T. Sasa yani haya maisha ndio wale visoswadu walidhani watayapata, wameishia kujaza makalio, wameachwa mchana kweupe, au sio? Kwamba wanatamani kuiga kama hivi, lakini sasa ikashindikana. Imeshindikana, na hizi moment huwa hazirudi nyuma, au sio? Lakini ukiachilia mbali na hivyo tunaona Zari amekuwa yuko so happy kwa kipindi hiki, na tunaona anasherehekea mwaka mpya akiwa na familia yake, na hata ukipita kwenye page yake ya Instagram, Zari ameonekana kuwa superwoman, unaweza kumuita hivyo. Lakini pia tunaona ameonyesha kwamba naye pia ana umbo matata, akiandika you wanna bam bam, you wanna chill with big girls, be happy, you owe it to yourself, kwamba hii ni yako bwana, hii ni yako. Tunaona kuwa anacheza kidogo pale na vitu kama hivyo, na pale chini unasema visoswadu wameiga ila wameshindwa. Lakini tunaona kwa jinsi ambavyo familia ya Zari ina furaha ni kutokana na jinsi ambavyo wazazi wamekaa pamoja na pia wameshirikiana na wanapendana. Kwa hiyo kama wazazi wangekuwa hawana maelewano mazuri, basi wangeendelea kuwasiliana kupitia simu, lakini wasingeonana. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.